Mnanipenda. Ukisikia mtaani wanasema apingi, apingi, yani sipingiki.
Eh?
Eh, mwenzangu zitapingika na nani? Vipi? Hebu njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza.
Mimi
Sogea, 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 sogea. Wewe. Unajua kwa nini nimekutoa kule? Huyu jamaa huyu mimi waga simpendi. Kwanza ni sutu. Afu cha pili anakula sana na vitu ambavyo nataka kukuambia hapa ni vitu vya chakula. Eh?
Wewe kula au mimi kula?
Ni vitu vyetu sisi wote tule. Unasikia? Sasa ni hivi. Unaona huyu jamaa, sitaki asikie mambo yetu. Mimi kwanza nina sherehe. Sawa? Nina sherehe.
Sherehe. Unataka kuoa?
Nimezaliwa. Nimezaliwa. Tarehe yangu ya kuzaliwa imefika.
Eh?
Sasa nilikuwa nataka nikualike na wewe ushiriki kwenye hiyo sherehe.
Mbona nipo tu.
Ili tushirikiane.
Nipo bwana, mimi nipo, ni mtu wa watu.
Kweli. Alhabi!
Alhabi.
Sasa
Sasa ngoja kwanza nikuulize. Sasa hiyo halabi inamaanisha nini?
Hiyo Alhabibi inamweka mtu kuwa sawa.
Mbona sema sana wewe?
Hata kwenye chakula unaweza ukala ukajikuta umekula sana lakini usishibe.
Eh? Eh.
Ndio maana Alhabibi.
Wewe una maneno wewe?
Sasa ni hivi, sasa ni hivi. Unajua kwenye sherehe yangu tumepika maharage. Na tumepika kuna maboga. Kijijini hapa maboga yanapatikana sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna miogo ila tumekosa vitu hivi.
Wewe.
Na wewe ndio unatakiwa kumaliza hivyo vitu. Sema Alhabib.
Alhabi.
Alhabib. Nitoe 10,000 kwanza, nitoe 10,000. Haraka sana nitoe 10,000. Jamaa sione, jamaa sione, ili tufanye viungo.
Sio mahalabi. Ah, sasa unajua ngoja nikwambie kitu. Nina hela nataka nikope lakini
Sasa una mashaka na mimi?
ah, sikia kwanza.
Una mashaka na mimi? Hapa usifike kwenye sherehe.
Sawa, ngoja kwanza. Unajua nikwambie kitu.
Unaweza kukosa kufika kwenye sherehe.
Kukopa, kuna watu kukopa wanakuja polepole, lakini kwa kulipa mnakuwa mnashikana kwenye mashati.
Kweli. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli kabisa, hiyo ni kweli.
Sawa bwana. Mwanangu, ukumbuke siku
Ah, ni kweli, ni kweli. Ah, unasema pole pole bwana. Mbona unasema imeenea 10,000 kweli?
sasa si ndio hapo? Tano tano.
Hata hii hela hata nikifa uidai kwenye msiba wangu.
Eh. Haina shida, mimi nakuamini.
Alhabi!
Ala habi. Bwana.
Haya bwana, usikose.
Asante. Umesema saa ngapi?
Muda huwa wa jioni jioni.
Jioni. Ah, jioni inaanza saa 9 kwenda hadi saa 12 saa 6.
Nimemwambia mwenzako hata saa 9 sawa.
Saa 9 hapo.
Saa 9 saa 10 sawa.
Haina noma.
Alhabi!
Ala habi.
Bwana bwana salama.
Apingi.
Vipi?
Wewe unaelewa kuna huo muziki? Wewe unanielewa?
Mimi nawahi huko kwenye muziki kuna
Yaani mwendo wako wote unaenda unacheza cheza, unaenda unacheza. Unaelewa kuna muziki?
kweli. Sasa kuna rafiki yangu yuko pale. Yuko kwenye muziki. Kwa hiyo namuwaia nimpe habari yuko kwenye muziki.
Bwana, mzee maneno tuondoke bwana.
Alhabi!
Ah, subiri kwanza.
Bwana.
Wewe Apingi, mpaka wewe mtoe jamaa umpeleke pale. Usiongelee sisi tuko hapa. Tulikuwa maisha.
Tatizo ni moja.
Nenda, nenda.
Ha? Wewe. Wewe.
Nenda huko.
Umeona sasa, umeona? Umeona sasa?
Bwana, acha maneno mzee.
Alhabi!
Ala habi.
Hivi yule unamwamini?
Achana naye wewe, tunajua alivyo. Twende basi. Kupitia kwenye kata yetu, twende.
Ah,
Oh, vipi boss? Mzima?
Sawa.
Nikuhudumie nini boss?
Mimi niletee koka.
Koka. Haya.
Sawa. Eh. Samahani kwanza niulize. Je, huyu jamaa alikuambia kwamba anaenda wapi?
Ha? Nani?
Huyu ambaye ameacha hii bili hapa.
Ah, bili hapa. Ah, siwezi nikajua ametoka tu akasema eti nishamwachia bosi.
Anarudi. Ah, haina noma basi, haina shida.
Haya.
Mhudumu, mhudumu,
Naam.
hebu niletee soda.
Heshima zako mzee.
Ah, salama sana. Ehe.
Vipi mambo yakoje?
Ah, sisi tupo. Labda za kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Ehe. Unaona kuna manjonjo kuniambia.
Ah, manjojo kwangu mimi hayakosaji.
Kweli.
Hayakosaji. Hivi hapa nimekuja hapa, twende.
Ehe.
Wale mambo yetu tena tunywe.
Eti.
Eh.
Awe nakuamini mwanangu.
Fanya basi twende.
Mama Doro. Mama Doro. Njoo kwanza mke wangu, njoo wai.
Shemeji, kama shemeji mama watu.
Chukua nani bwana? Wewe mambo yako ni mazuri sana.
Mama shikamoo. Sijambo.
Mwanangu yuko wapi? Doro. Wai mama wai. Ha. Mnamuona huyu? Huyu ndio kijana mimi ambaye napenda katika kijiji hichi. Kama tunakula kidogo, kama navaa vizuri, mnaona napendeza ni kwa sababu ya kijana hapa. Sawa eh? Haya kijana.
Naam mzee.
Haya basi nisubiri nibadilishe kwa t-shirt hapa. Sawa eh?
Ndio, wala usihofu mzee, mimi nakusubiri hapa.
Ah, mimi nakuamini kijana wangu.
Ndio, ndio. Habari yako sister? Na gisi ulivyosema mzee hapo ni kweli. Na hivi wiki ijayo nataka niwe nigombee kwa mwenyekiti. Wewe nilikuona ulipitaga pale kwenye duka yangu wewe. Eh? Alikuwa ni wewe. Na hivi siku mbili tatu hapa nitamnunulia mzee, kuna kabajaji nitamletea hapa. Mambo kama hayo. Nyinyi mwanze fika pale dukani vitu nawapa hata kwa bure tu. Najua mimi ni mtu na kidogo. Au si mama? Ndio hivyo. Yaani nyinyi jisikieni huru. Mimi hapa nafikaga ni nyumbani. Mzee mwenyewe ananielewa.
Haya. Aha. Haya nimebadilika.
Ndio, twende.
Niko sawa eh?
Hapo kabisa umependeza kabisa.
Haya twende mwanangu. Mimi nakuamini sana.
Leo kuna vitu vinono.
Aha.
Vipo vinono kabisa. Wala wewe mzee usihofu. Ndio hivyo mzee wangu. Mambo kama hayo. Mhudumu. Naam. Hebu njoo. Hebu niletee chupa mbili kwanza.
Chupa mbili.
Ya.
Ah, haina shida.
Sasa mwanangu, subiri, kuna kitu nitakwambia.
Ndio mambo yangu. Ndio.
Kuna kitu nitakwambia tu. Hamna shida.
Fungua, fungua, fungua.
Nimefungua.
Unaonekana wewe ni mzoefu wa kazi kabisa.
Ah, nifungue huku.
Nipe funguo mimi mwenyewe.
Funguo.
Ah, mwanangu.
Mzee.
Hapo ndio napokupenda mimi. Unajua sisi wazee wa zamani hapa. Vitu kama huyu ndio mnatuopoza roho bana.
Na mimi nimeona hapana, siwezi nikaja huku mimi mwenyewe nikakuacha huko. Bora nikuchukue tuje huko.
Unakaa na wazee kijijini unafanya hivi hapa mambo yanaenda fresh. Watu kwa nipime kwa kidogo.
Unajisikiaje? Inatuliza?
Ah, hapa ni sawa. Sasa mwanangu,
Ndio mzee.
unajua katika kijiji chetu, yani katika vijana wote ambapo katika mtaa wetu ule, hakuna kijana ambaye ninaupenda kama wewe. Haswa, si unakumbuka hata ule mtoto wangu ambaye ametoka shule ule?
Nani? Nimemsahau jina lake. Nani tena?
Acha nikukumbushe. Mtoto wangu Doro.
Ah, Doro. Ule mtoto kweli mzee umezaa? Umezaa kweli, umezaa kabisa.
Yule baba hamna mwingine ambapo mimi nimemtayarishia tofauti na wewe peke yako.
Wewe mzee, mzee wa busara huyo, mzee wa mambo.
Nikupe nini?
Mungu akupe nini wewe?
Ndo sisi hawa, unaona kumbe ukiita wakongwe wakina David pale, unaona wakina mzee, ndo sisi hawa.
Aswa Mungu wangu. Sijui mimi nililala na bahati gani. Mimi Doro, Mungu wangu. Sasa mzee, wala usiwe na shaka. Mimi nikimpata Doro, nitamdhibiti na wewe kila siku. Nikipusa tu, hebu chukua kwanza za taarifa hizo.
Eh?
Za kwako chukua, za kwako hizo. Za taarifa hizo.
Kweli.
Yeah.
Afu Msimbazi bwana.
Tunywe. Tunywe, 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 tunywe.
Wewe mtoto wewe.
Ya chai hiyo mzee wangu.
Mungu akubariki.
Nini?
Ah, ni bahati tu imetikisika kidogo.
Ah.
Mungu akubariki sana mwanangu. Ah! Kwa kweli hapa. Kwa kweli. Ya. Sasa basi hivyo mwanangu, sasa nakwambia mtoto wangu yule, yani nimekupa na mikono miwili. Swa. Yalla.
Mzee taratibu, mzee taratibu.
Yalla. Mbona nimeshalewa?
Unajua mambo kama haya sio maji. Sio maji kabisa haya. Mimi mwenyewe najisikia kama utosi kwenye utosi kunawaka moto. Ah. Huyo mzungu aliyotengeneza hichi kitu, Mungu amjalie kweli.
Alafu kuna mzee katika kile kijiji chetu kile huwa anisumbua sana.
Mzee nani huyo?
Ah. Mambo mengine sio ya kuzungumza hata majina hapa.
Mzee nani tena?
Wewe sikia hivi ninavyokuambia tu mwanangu.
Hata ni mzee nani huyo ataka kusumbua wewe? Mzee tunwe, tunwe, tunwe.
Hamna shida baba.
Kama unahitaji kuna zingine.
Hamna shida, mimi nakuamini.
Sisi hapa ni kuja kunwa tulewe. Kama unahitaji tununue zingine.
Wewe
Mimi ni mtu wa pesa. Eh?
sio kwamba mimi ninunue.
Nina pesa zangu mzee.
Aya, sasa unaambia tu kwamba wewe tununue. Mimi ninunue tena?
Amna mzee. Kamepenya hako.
Ah, basi hamna shida, hamna shida.
Kamepenya.
Hamna shida, hamna shida.
Mzee. Ah! Yaani kuwa na wazee wawili kama wewe, acha Mungu dunia itakuwa imeshuka.
Aya. Ni kweli. Sasa mwanangu nikwambie kitu kimoja. Kwa kweli mimi nishakuahidia kwamba mimi nakupenda, na kama jinsi nilivyokuambia kuhusu mwanangu, yule mtoto ni mtoto bora, amesoma, na nikaona kwamba wewe na pesa zako hizo baba, eh? Wewe unapaswa kulinda mwanangu. Maana mwanangu hawezi kuhangaika bwana.
Mimi mzee, mimi namlinda. Mimi namlinda. Wewe mwenyewe unaona kivyo vyote vile. Eh?
Yaani
Nina pesa zangu. Eh?
hawa vijana wa kijijini hawa,
Unaona? Eh?
mimi nakuamini.
Sasa sio tuna style.
Nakuamini. Nakuamini.
Mimi ndo mzee wa mane.
Au mimi nikuonyeshe sasa mimi gisi ninavyochezaga kidogo mimi baba yako.
Man power.
Eh? Nikuonyeshe.
Eh, hamna tulia mzee.
Sasa basi basi hamna shida, hamna shida.
Utakuwa kama unanipa. Ukinipa mtoto wako ta, sijui kama utakosa nini katika maisha yako. Umeelewa hilo?
Sasa wewe eh? Aha. Wewe nataka nikwambie kitu kimoja tu. Sawa?
Tunwe, tunwe, tunwe.
Tunakunywa, hamna shida, tunakunywa.
Mimi ndo mzee wa man, man, man.
Ndio pombe hii, si unaielewa?
Eh, man, najua pombe mambo yaende. Mimi na pesa. Pamoja sijaoa utanipa mwanao.
Sasa sikiliza, sikiliza. Nimesha kupa mtoto wangu eh? Haya. Sasa nataka kuambia kitu kimoja. Nimeshakupa mtoto wangu.
Ndio.
Lakini nipe kwanza mali.
Mali kama ngapi? Kama ngapi kwangu mimi kitu pesa.
Unipe mali.
Eh? Nina pesa nazo. Na
Sababu unajua ni mtoto huyo.
wewe au tia kwanza pombe. Tia pombe. Tunwe. Tunwe.
Nakunywa.
Kwa sababu
Ila ujue ni mtoto huyo. Nilimzaa mimi.
umudumu kuna baki pombe. Hayo.
Sasa nimekwambia unipe mali. Sawa?
Aswa.
Aha. Maana yule mimi nimemzaa mimi. Sasa ametoka hapa.
Wapi hapo?
Haya.
Wapi hapo? Aya!
Swat.
Vitu gani hivi mzee? Wewe unataka unichafue mzee. Unataka kufanya nini? Eh? Unataka kunifanyia nini unichafue? Eh, mzee, hebu tia kwanza, tia. Hebu achia, achia.
Ngoja. Ngoja.
Ni hela zako, hela zangu.
Ngoja.
Twende nyumbani. Twende nyumbani, twende tunaongelea nje.
Sasa tuache.
Ah, hakuna kitu hapo, twende tu. Mhudumu.
Mimi nitaweza.
Mhudumu, njoo chukue machupa yako, sisi tunaenda zetu.
Twende sasa, twende.
Haya, nakuja bosi.
Twende.
Kidogo. Nitafurahi sana endapo nikikuona tukiwa sehemu moja, unanipikia chakula, nakula, Maji uani naoga natoka na kitenge chako, nitakuwa najisikia faraja nyingi sana.
Kaa tayari kufurahi.
Eh?
Kwa mbeleni hapo kuja mambo mazuri sana.
Hivi yani jana, si unaona jana? Jana nimelala. Nikaota ndoto moja hivi, nikasema hapo mbele kuna mafanikio. Ila kuna kitu kadogo tu kanataka nione kama wasiwasi.
Hebu hebu subiri kwanza nikuulize.
Unajua
Mimi kama mimi.
Ah, ah, ah. Hey, hey. Ada, ada,
Nani nani? Nani? Wewe nani? Wewe nani? Na una nini?
Unataka nini?
Kwanza mimi sitaka watu kama nyinyi. Hebu
ada, ada. Hey.
toka tutakutana kilabuni pale.
Sawa sawa, yaani hapo mko vizuri.
Tupo vizuri, tuna zetu babu eh?
Ah, wapo kwenye popopo popopo po, yaani ni po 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 ni po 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 po.
Twende.
Wamelewa, hawajielewi. Alhabi, wao wamepata alhabi, yaani hapo ni po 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 po. Ah, yaani hawa sasa mimi usutwa ndo kazi yangu, usutwa na umbea ndo kazi yangu. Nasikia maneno yao, acha niwafuate, wasiende mbali. Nisikie maneno yao tu, afu baadaye nirudi.
nikiwa na wewe waga najisikiaga faraja nyingi sana. Unaona? Na natamani siku moja uje nipikie chakula, niwekee maji uani.
Asante.
Unaona? Nikitoka uani na kitenge chako pale watu wanasema mume wa Doro ule ametoka. Ametoka.
Inatakiwa sasa ufurahi.
Eh?
Unajua mambo mazuri yanakuja kuja.
Asante sana. Unaona bana. Sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho nacho wasiwasi.
Hebu subiri kwanza. So unajua mimi napenda sana kutazama movie hivi nini? Hivi ndani una TV.
Ah, TV. TV basi ni nini bana?
Kitanda.
Kwani umefuata TV?
Ah ah, kitanda.
Kitanda basi mimi nalala chini, sasa chini.
Ah, usije kuja kunioa wala baadaye tunalala chini.
Hivi ngoja kwanza. Unapenda kitanda au unanipenda mimi?
Ah ah.
Eh?
Nakupenda pamoja na maisha yako yote.
Eh? Ah, usikia. Mimi sipendi ya maisha, mimi nakupenda wewe. Unasikia? Nilikwambia kwamba hivi nina wasiwasi.
Aya, achana na hayo, niamini tu basi.
Eh?
Haya.
Mimi nakuamini sana. Unajua hapo nyuma nyuma tulikuwa kama vile tumeanza hivi na nini. Lakini unajua mapenzi ndio hivyo. Hmm? Mimi nafurahi sana tukiwa tukikaa hivi tunaongea, tunafurahi.
Sikiliza mzee wangu, wala mimi sinaga nongo.
Wewe sawa, ndio utaoa wewe, ndio utaoa mtoto wangu Dorcas.
Wewe usiniambia toka kitambo tupo huko tunapata mtoto wangu.
Sasa yule tulimuona yule
Ah, yaani wananisema mimi yapingi, afu unasema yule ataoa Dorcas kweli? Ah, na mimi nitafanya bidii Moses amchukue Dorcas. Ona jinsi wanavyoanguka, ona wanavyoanguka, ona angalia wazee wazima.
Utaniaibisha, hebu simama hivi.
Afu yule mwenye kipara yule hawezi kumchukua Dorcas, hawezi.
Yaani wazee, hiyo wazee, wazee, wazee.
Acha niwafuate, acha niwafuate.
Wazee. Hebu ibebe hapo.
sitawezi.
Au
Sitawezi.
taratibu mzee.
Niache.
Achana
Unamwona?
mzee, unanibeba mzee. Mzee, mzee. Mzee. Ona kule.
Ah.
Mwanao ule.
Mwanangu.
Mwanao wewe ndio asubiri.
Twende.
Hebu mzee, naona kama wewe unanichanganya, unanila hela yangu. Eti unaipa maporojo huko unakana mwanao. Unakana mwanao. Mzee, naona sasa usinitanie mzee, nitakuua hapa mzee. Na pombe.
Nakupa.
Nikuue wewe. Subiri sasa.
Ni wa kwako.
Alafu yule aliyokuwa naye ni nani?
Ni wa kwako.
Ni nani yule?
Sijui.
Nitakuua mzee.
Hebu simama. Maana unataka kunitania. Funga kikwembe chako alafu wenyewe wazee mnaovaga vaga sijui kama dila hayo. Unajifanyaga utajiona nitapenda. Nenda zako mzee.
Odi, odi. Odi kwa mzee Mbegu.
Karibu Mama Doro.
Hey, vipi hapa?
Karibu. Salama, nitaka kwenda bafuni. Lakini naona umefika laini. Tukae kwanza. Kaketi kwanza hapo. Karibu. Mama Doro. Mnakuja tena kunimalizia eh? Wewe na mume wako wewe.
Hamna.
Nini?
Hapana.
Alafu kuna lipi?
Nakuja kuunganisha tu.
Kuunganisha? Kuunganisha tofali?
Hamna.
Eh?
Maneno tu.
Maneno yapi?
Maneno yapo, wewe sikiliza tu.
Sawa, mimi nasikiliza.
Usiwe mkali zaidi. Nimekuja hapa kuunganisha maneno. Ile ya mdogo wako.
Yule nani? Mzee David?
Yule Mzee David.
Mzee David?
Nimekuja kuunganisha.
Kutunganisha sisi eh?
Ule usongamano ule muachane nao. Amekuja, yani tuseme au mimi nimekuja kuomba msamaha. Yale maneno yote iishe.
Amejisaisha. Lakini ngoja ujue kwamba nakuheshimu sana wewe. Haujawahi kunikosea.
Sawa.
Na ndio kwa sababu mimi nimekusikiliza na masikio haya.
Mawili.
Haya.
Mawili.
Bila wewe. Kabisa kabisa ingekuwa ni mwisho.
Sawa.
Lakini kwa maana kwa sababu ya heshima yako wewe. Nakusikiliza.
Sawa. Ndio nimekuja hapa kwa sababu nikuombe msamaha, yale maneno yote yaishe, yaishe, yaishe. Kwa sababu nini? Yule mtoto yule ameshakuwa, ndio napenda niwakabidhi mke wenu au mwalikazi wako.
Mashallah, mashallah. Hapo chacha, hapo chacha. Ni kweli.
Sawa ndugu zanguni, nimeshukuru sana kufika katika kikao hichi ambacho nimewahitaji. Nafikiri ndio nimewaita. Na
Samani wazee wangu, Habibu, jamani, samani nimechelewa eti. Ah, aise. Afu mbona sasa mmekosea? Mimi nilizani nitakuta maubwabwa, makaranga nini. Hale Habibu mzee umeniona?
basi kaa chini basi tuongee basi ndugu yangu.
Haya.
Kaa chini.
Samani.
Yaani wapingi huyu.
Hamna shida.
Ndo kazi zangu mzee, kumbe na uko hapa. Mzee unakula wewe?
Sawa. Jamani, mimi nimeshukuru sana kwa kweli kwa siku ya leo kufika kwenye kikao hichi. Sababu kubwa mimi kuwaita hapa ni kufuatana kweli, muda mrefu sana tumekaa katika kijiji hichi. Naona kwamba hali yangu ambayo nilikuwemo mlikuwa mnaiona. Na nilikuwa na sababu kubwa sana ya mimi kufanya hivyo. Lakini katika maisha nimefikiria mambo mengi sana ambapo iliwafanya nyie kukasirika sana kwa yale ambayo nilikuwa nikifanya. Naona mlikuwa mnielewi kwa kweli kaka yangu. Nikaona kwamba ni vema angalau niwaite ili niseme kile ambacho mimi kilichonisumbua sana.
Sema tu mzee, yaani wewe sema.
Jambo la busara hilo.
Wewe kama ushaua mtu, sema, sema tu. Hata Habibu, nitulie, nitulie.
Atulie. Jambo la busara.
Asante. Aliseme.
Basi kaka, kwa kweli niko chini ya miguu yako, na kila ambapo mimi nilikuwa nimefikiria, yaani nimegundua kwamba katika maisha yangu na mimi nimekifanyiwa huko afu kimenipa majuto makubwa sana. Yaani kwa kweli nitaka kwenda kwa njia za kushoto kulia kufanya hivi, nikafikiri labda ndio nitakuwa nimefanikiwa, lakini nimekuja kukutana kwamba nimekwama. Ila sasa nimekumbuka kitu kimoja, kwa sababu kuna mambo ambayo ilikuwa tumeongea mimi na wewe, na kile kitu nikaona kwamba si vyema mimi kukipindisha pindisha kwa namna ile. Leo mtoto wangu Dorcas yuko hapa na mchakato wote ambao uliopitika una ufahamu. Na kwa siku ya leo nimemkabidhi kwa Bwana Moses.
Ndio mahebuba hayo, mahebuba.
Yo, yo. Ala Habib. Umeongea kweli.
Hapo hapo.
Wewe nimejua mbele yako.
Bwana David, nashukuru sana.
Asante mzee wangu.
Nashukuru sana tena. Maamuzi yako ni sahihi kabisa. Tena mazuri kabisa. Hata milima ya kwetu itapongeza jambo hilo na itabariki kila jambo. Nadhani hata mwalikazi wangu Doro, nadhani hata milima yote Yaani itampatia watoto wa kike, wa kiume, sio na nini na nini na kadhalika. Ungesimama kwanza, hebu tuoneshe ishara ya upendo tena, mdogo wangu. Asante sana.
Msipigane. Wazee hawa.
Nashukuru sana
Msizozane tena. Jamani, leo ni furaha.
sababu nadhani hata Mungu hata milima ya kwetu kuanzia sasa baraka ziko juu yako, juu ya yaani watu wote wako hapa, baraka za miungu ya nyumbani. Nashukuru sana. Kwa hiyo na mtu kama mtu ni yule anayekiri makosa na majuto yote aliyefanya yote yanakuwa amefutika kabisa. Kwa hiyo hongera sana. Nashukuru sana.
Jamani, mbarikiwe. Imefika wakati wa kula.
Na Bwana Pindi, nakupongeza sana.
Asante.
Urafiki wako na mwanangu.
Umejua na mwanao.
I say, sijui nitakupa nini.
Au usinipe kitu. Ila njoo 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 njoo.
Nitakupa ng'ombe.
Nimefanya kitu kikubwa eti.
Nitakupa ng'ombe.
Unajua mambo yangu mzee wangu.
Kwa hiyo ya mdogo wangu.
Kidogo. Au usijali. Kidogo. Hawasione sasa. Ndio kazi yangu hiyo.
Yaani wewe
Yaani mimi ukiwa na mimi hapa kijijini. Toba jamani.
hiyo
Utaongeza nyingine. I say, ndio hivyo bwana. Tulikuwa tunaongea mambo ya harusi yenu. Mimi mzee, labda nizungumze.
zungumza
Mzee wangu, katika siku uliyowahi kuongea pointi, leo umeongea pointi.
wewe.
Leo umeongea pointi, yani hapo umeenda kabisa halhabibu kabisa. Yaani halhabibu imekuingia vizuri. Alafu mimi ninayo furaha.
Na hayo ndio mahabuba.
Mahabu mahaba.
Mahabuba.
Hapo mzee wewe unaongea pointi. Sasa ni hivi, hao ambao umesema waoane na ndio furaha yetu ya hapa kijijini, si wangesimama basi hata hapa mbele? Kwa sababu tunaongea kwa mifano tu.
Wapeni mikono.
Ili tujue kweli kabisa. Bosi, nilikwambia wewe. Simsikie aibu sasa.
Hamna.
Mpiteni sasa. Piteni kwanza, alafu baadaye mtaongea.
Mtoto wangu simama baba, mwenzako.
Wasimame. Tena siku ya harusi lazima mimi niwe upande wa kushoto na huyu awe upande wa kulia. Yaani niwe kama ninamshikashika samani, niwe kama namshikashika bibi hivi tunabanana jamani.
Wasimame
Umejipatia. Kilo inauma. Kwa nataka waduka.